Sana mtazamaji kwenye kipindi chetu cha leo, nimekuandalia vitu vizuri sana. Sehemu yetu ya kwanza ya saiti tupo na mwanamke kinara anaitwa Victoria Marwa. Ni mwanamke ambaye anafanya kazi nzuri sana kwenye sekta ya ujenzi, ameweza kufanya ubunifu wa majengo makubwa, lakini pia ameweza kuanzisha kituo kwa ajili ya wanawake kujifunza mambo ya ujenzi na kupata uzoefu kwa wanafunzi wanaomaliza chuo.
Lakini kwa sasa hivi tunaangalia jinsi gani tunaweza tukamwezesha mwanamke wa kule kijijini aweze kushiriki na yeye kwenye sekta ya majenzi.
Na kwenye fahari ya nyumba tupo ndani, tunaangalia ni jinsi gani unaweza ukatumia vyombo vya ndani vya kawaida kabisa ambavyo unavitumia kwa ajili ya kula chakula, lakini kuvibadilisha kuwa urembo pamoja na maua.
Na unataka deko yako isipelee, unataka ionekane vizuri, lakini usijaze vitu vingi sana kwenye kasani. Kama unavyokaona kasani kenyewe kadogo, lakini kuna misahani mingine ni mikubwa.
Niandike maoni yako kwenye ujenzi@eatv.tv. Pia tembelea kwenye social media zetu, andika EAST Africa TV kwenye Instagram, Twitter pamoja na Facebook. Pia unaweza ukatembelea kwenye akaunti yangu ya Instagram, andika basilisa_john na utoe maoni yako pale kuhusiana na kipindi cha ujenzi. Karibu sana katika kipindi cha leo. Kwenye sehemu yetu ya kwanza ya saiti tupo na mbunifu wa majengo anaitwa Victoria Marwa. Yeye ni mdau kwenye sekta hii ya ujenzi kwa miaka mingi, amekuwa mwalimu, lakini pia sasa hivi amekuwa mentor pia kwa wanafunzi ambao wanamaliza vyuo na sasa na wenyewe wanahitaji kuendelea katika keria yao. Kwa hiyo amekuwa akiwapa ujuzi, na zaidi ya hapo sasa ameenda zaidi kwa wamama ambao wako chini kabisa, na anawasaidia na wao kuweza kujua tasnia hii ya ujenzi na pia kuweza kuishi katika makazi yaliyo bora. Kwa hiyo leo tuko na mama ambaye amefanya kazi nzuri sana kwenye ujenzi. Ni wewe tu sasa kufuatilia uweze kujua ametoka wapi, ilikuwaje mpaka akaingia kwenye keria hii, lakini pia kwa sasa hivi yuko anafanya nini. Victoria, habari za kazi?
Salama, habari za leo basi?
Nzuri, hongera.
Nashukuru. Asante, asante.
Nashukuru umetualika nyumbani kwako.
Karibu.
Asante sana.
Karibu.
Siku zote huwa nikifika nyumba ambayo amedesign mbunifu mwenyewe, mara nyingi anakuwa amejipendelea. Na hii ni kwa sababu nyinyi wenyewe mnakuwa mmefanya kazi, unafanya kazi yako binafsi na kupa uhuru wa kufanya unachotaka, tofauti na kwa mteja, au inakuwaje?
Kwa kufanya kazi yako mwenyewe ina mazuri yake na mabaya yake. Kuna vitu ambavyo unakuwa unaangalia unasema na mimi natamani nyumbani kwangu kuwe na hiki na kile na kile. Kwa hiyo ukifika mahali unafika unaamua sasa leo nafanya kazi yangu mwenyewe, then zile ndoto zote za miaka nenda rudi unapata nafasi ya kuziweka, ambazo labda sio rahisi sana ukiwa unafanya kazi ya mtu mwingine.
Tuambie historia yako kwa ufupi kwenye keria hasa ya ubunifu majengo. Umesoma wapi na mpaka sasa hivi unajishughulisha na nini?
Sawa sawa. Mimi ubunifu majengo nimesoma katika Chuo Kikuu cha Ardhi ambaye nimemaliza mwaka 2001 degree ya kwanza. Na baada ya pale nikabaki kufundisha kwa muda, lakini wakati nafundisha pia nilipata nafasi ya kusoma masomo ya zaidi, kwa hiyo nikafanya masters kwenye Chuo Kikuu cha Katoliki kiko Marekani. Baada ya hapo tena nikapata nafasi nyingine ya kuweza kusoma PhD katika Chuo Kikuu cha Ujerumani, University of Stuttgart. Nikamaliza, then nikarudi nyumbani na kufundisha kidogo, lakini baada ya muda nikawa ni huo muda wote ambao naendelea na masomo na huku nafundisha, na mimi pia nilikuwa bado nawaza kuna njia nyingi ambazo unaweza kufundisha vijana wetu. Kwa hiyo nikaingia kwenye kufundisha kwa njia nyingine kwa kutumia taasisi ambayo tunayo sasa hivi.
Okay. Oh.
Inaitwa Tanzania Women Architects for Humanity. Labda historia kidogo fupi ya TAWA ilianza lini na wapi. TAWA ni taasisi ambayo imeanzishwa na wakina mama au wanawake ambao ni architects pia, na vile vile tulikuwa na environmental engineer. Lakini nia yetu ya kuanzisha taasisi ilikuwa ni kuboresha makazi, hasa hasa kwa watu wenye uhitaji. Tulikuwa tunaangalia sisi kama na hizo degree zetu za usanifu majengo, ni nini ambacho tunaweza tukafanya kumsaidia mtu yoyote ambaye yuko kwenye makazi duni na hana uwezo wa kufanya chochote. Kwa hiyo tulivyoanza hivyo, tukawa tukishaona tatizo liko mahali, sisi hatuna pesa. Kwa hiyo sisi tunatafuta mtu mwenye pesa ambaye anaweza akatusupport na ile project tuifanye. Kwa hiyo kuna miradi mingi kadhaa ambayo tumeshaifanya tangu tumeanza. Tumeshafanya mradi shule ya msingi ya Pongwe iko Tanga, ambayo ile ilikuwa ni shule ambayo ina watoto wenye mahitaji maalum. Lakini yale mazingira walikuwa wanasomea, sisi tuliona kuna kitu tunaweza tukatumia taaluma zetu kuwasaidia. Kwa hiyo ni mradi ambao tulifanya huo.
Na mwingine tulifanya Arusha, ambako tulifanya kazi na wakina mama wa Kimasai kuboresha nyumba zao, kwa sababu pia ukiangalia kwa jamii ya Kimasai wakina mama ndio wajenzi na wanafahamu vizuri sana jinsi gani ya kujenga ile nyumba mpaka ikae vizuri. Kwa sisi pia tukawa tunatumia ujuzi wetu kuongezea kwenye kile ambacho wanakijua tayari. Baada ya hapo tulifanya mradi mwingine wa kusanifu shule ya wasichana ya sekondari ambayo iko Kisarawe, inaitwa Jokate Mwegelo Secondary School. Na sasa hivi tuna mradi mwingine wa kujenga kituo cha maarifa cha kina mama. Na hicho sasa ni kuwaleta wakina mama wote tukae pale tuanze kujifunza mbinu mbalimbali katika majenzi. Tunaamini mama akifundishwa na yeye anaweza pia akashiriki kwenye kazi za ujenzi na anaweza akapata kipato na kuongeza uchumi wetu unavyoendelea.
Uachilie mbali waliosoma, sasa mmeenda na ambao hawajasoma mnawasaidia. Mnafanyaje?
Kwenye taasisi ya TAWA kuna miradi mingi ambayo tumeianzisha ambayo inaendelea na inawagusa kuanzia mama aliyeko kule kijijini, msichana ambaye amemaliza chuo kikuu na watoto na vitu kama hivyo. Kwa sisi tunajiwekea mkakati wa miaka 5. Kila baada ya miaka 5 kuna kitu ambacho tunataka tukitizame zaidi. Kama miaka 5 iliyopita tulikuwa tunaangalia kwenye elimu. Kwa hiyo tukaenda kwenye shule ya watoto wenye mahitaji maalum, shule ya wasichana. Lakini kwa sasa hivi tunaangalia jinsi gani tunaweza tukamwezesha mwanamke wa kule kijijini aweze kushiriki na yeye kwenye sekta ya majenzi. Kwa hiyo tunachokifanya sasa hivi tumepata ufadhili wa shirika la Waswizi ambao wameweza kutusaidia kujenga hicho kituo ambacho kipo katika kijiji cha Mhaga. Ujenzi umeanza na ule ujenzi unafanywa na wakina mama wenyewe na wakiwa wanafundishwa. Kwa hiyo mama anakuja pale anafundishwa, hivi ndio tunapotengeneza tofali, unachanganya kwa ratio hizi na mashine hii unatumia hivi. Kwa hiyo wanafundishwa mara moja mara mbili, baadaye wao wenyewe wanafanya. Tangu nimeanza hii career kwenye architecture, kuna majengo ambayo nimeshiriki kama mmoja wa ile team members kwenye ile kazi ambayo tumefanya. Mradi mkubwa ambao mimi mwenyewe binafsi nikikaa nasema na mimi nashukuru Mungu nilikuwa sehemu ya huo mradi ni kusanifu jengo la ofisi na makazi ya makamu wa rais wa Zanzibar.
Okay.
Tulifanya mwaka huo wakati bado niko chuoni na nikiwa na walimu wangu pia, kwa sababu na mimi nilijifunza kutoka kwa walimu wangu kwa kwenye hiyo team, na miradi mingine kadhaa ambayo ofisi, majengo ya ofisi hapa mjini. Lakini kikubwa ambacho naweza nikasema mimi binafsi ninavyoitizama hii career in architecture, kuwa sijui architect wengine wanaweza kutofautiana na mimi, lakini mimi najaribu kuona miradi ambayo nimeifanya ambayo sikuwa nalipwa na mtu kwamba kafanya ule mradi, mimi ndio huwa nafurahia sana kuizungumzia, kwa sababu najua ile unaifanya kwa moyo, kwa kupenda na kwa kumnyanyua mtu mwingine.
Na unawaeleza sasa nini wasichana ambao wanaingia kwenye career ya ubunifu majengo?
Mimi ninachoamini ni kwamba mwanamke anaweza akafanya kazi yoyote ambayo ipo katika hii sekta ya majenzi. Kitu ambacho naweza nikawaambia hasa wasichana kwamba ni kutokata tamaa na kuweza kuona kwamba kama kuna mwanamke mmoja, wawili, watatu wameweza, ingawa bado tupo wachache kwenye hii sekta ya majenzi, lakini kama hao wachache wameweza, hawatakiwi kukata tamaa. Kwa kitu kimoja ambacho pia tunakifanya kwenye taasisi yetu ni mentoring program. Tulianzisha hiyo baada ya kuona tunahitaji vijana labda wakuja kujitolea kufanya kazi na sisi. Kwa vijana wengi walikuwa na nia ya kujitolea, lakini sasa sisi nafasi yetu ni kuchukua vijana 15 kwa mwaka. Sasa wale wengine bado unaona kwamba wana nia ya kufanya kitu, lakini maybe wanakosa mahali pa kufanya hicho kitu. Kwa hiyo ndio sababu tukaanzisha mentoring program ambayo unamweka yule binti aliyemaliza chuo pamoja na mama ambaye yuko tayari kwenye construction industry, ameshafanya kazi kwa muda mrefu, ana experience ya kutosha, ili amlee huyu binti kwa muda wa mwaka mmoja, aweze kumuonyesha njia, apite wapi, afanye nini na jinsi gani yeye alifika kule alipofika, ili na huyu binti asije akakata tamaa.
Kwa umri wako umekuwepo kwenye sekta, lakini tunakwenda katika uchumi wa kidijitali. Tasnia yetu, makazi tulionayo, na wanawake wanaweza wakachip in wapi?
Sehemu kubwa ambayo ni taaluma ni kubwa na wengi kila mtu ametafuta sehemu yake ambayo anajipenyeza, anaona mimi huku ndo ninapopenda zaidi.
Ndio.
Kwa mimi eneo langu kubwa ambalo nalitizama ni usanifu majenzi kwa kuthamini mazingira, kwa kupunguza gharama na vitu kama hivyo, ambao tunaita sustainable architecture. Ndio vitu ambavyo mimi kwangu navipa kipaumbele sana. Kwa kuna design ambazo unaweza ukaona na ukaangalia ukashangaa, huyu naye mbona amefanya vitu vya namna hii, lakini Mimi naweza nikawa natizama kwamba hii inanisaidia mimi kupunguza gharama za umeme, au inanisaidia kupunguza gharama ya kulipa bili za maji, kwa nitavuna maji ya mvua, au inapunguza gharama za aina moja au nyingine. Kwa hata kwenye kudesign kazi ambazo ninafanya, naangalia sana hivyo vitu. Sisi wakati tunasoma, hata tunavyoanza kazi, ukianza kudesign jengo, tunaanza kwa penseli, tutachora kwa wino, tutatumia na karatasi na nini. Kwa ni kazi ambayo inaweza kukuchukua muda mrefu sana kufanya kitu ambacho kinaweza kisiwe kikubwa sana kama ambavyo teknolojia imesaidia sasa hivi. Sasa hivi kuna program nyingi tu za kufanya design, kuna program nyingi za kuchora michoro ambazo ni lazima sisi pia wote tujifunze tuweze kuzitumia. Zile zinasaidia kufanya kazi kwa muda mfupi na kazi nzuri zaidi. Kwa hiyo teknolojia kwa kweli imetunyanyua sasa watu tulioko kwenye hii sekta ya majenzi kuweza kutoa design nzuri na kwa muda mfupi na kuweza kuwasiliana na clients vizuri, aweze kuona kwamba kumbe hiki ndo ambacho nakitegemea mwisho wa siku.
Kwa hiyo unajikuta huko
Unamaliza nyumba na mazingira yameshakaa vizuri kabisa kabisa.
na upepo unaupata. Shukrani. Mtazamaji, tunamalizia hapa kwenye sehemu yetu hii ya kwanza ya site. Tukitoka hapa tunakwenda kwenye fahari ya nyumba. Tupo na Delaida, ni mdada mjasiriamali, anatuonyesha jinsi gani ambavyo na wewe unaweza ukafanya nyumba yako kwa kuweka decoration.